Meneja wa WCB Wasafi Classic Sallam SK hatimaye ametoa ujumbe wake mzito kwa bondia Karim Mandonga juu ya kile ambacho kinaendelea, ikiwemo kufanya mapigano mengi lakini pia ya kimataifa. Sallam SK amesema kuwa bondia Karim Mandonga hatakiwi kusindikiza watu kwenye utajiri. Sallam SK ameongeza kwa kumwambia Mandonga kuwa umaarufu bila hela ni kicheko baadaye, akiwa na maana ya kuwa Mandonga anapaswa kuhakikisha kila anachokifanya kipindi hiki cha umaarufu wake kiwe ni cha kumwingizia pesa na isiwe kwa ajili ya kuwanufaisha watu ambao wanamzunguka na kumtumia kwa faida zao binafsi. Salam alitoa mfano wa pambano ambalo Mandonga alilifanya huko Kenya, pambano ambalo Afrika Mashariki yote ilikuwa na tension kubwa juu ya pambano hilo ambalo lilipaswa limuingizie pesa nyingi sana Mandonga, lakini ilikuwa tofauti kwa Mandonga, maana mara nyingi amekuwa akipigana free fighting, jambo ambalo linaweza kuja kumgharimu sana baadaye Mandonga. Sallam SK alisema pambano hilo ili mtu aweze tu kuliangalia live ilimlazimu na kumgharimu takriban $2 ambazo ni pesa nyingi sana ukilinganisha na idadi ya watu ambao walikuwa wakifuatilia pambano hilo hapa nchini Tanzania, lakini pia huko Kenya ambako pambano lilifanikiwa, lakini pia nchi za jirani ambazo zilizunguka hii Afrika Mashariki walikuwa wakifuatilia sana kwa attention ambayo Mandonga alikuwa ameiweka juu ya mpinzani wake. Lakini pia Mandonga atajibu nini kuhusu hiki ambacho Sallam SK amekiongea? Tutakuletea hapa hapa Kanoni the Great Media. Sasa usiache kusubscribe, kulike na kucomment ni nini ambacho wewe unamshauri Karim Mandonga juu ya hiki ambacho Sallam SK amekiongea. Mimi ni Petro Kanoni wa hapa Kanoni the Great Media. Still watch it.